Siko na lawyers wa Kenya.
Nimesema mlete Gilogilondo akikanyagwa na Diana Rose, wewe unielewi? Bila kuchelewesha, haraka sana.
Hii chokora hapa ya TikTok ati inani address, unani address aje wewe? Unani address na mimi am a woman that protected you. How can you address me? You are addressing me na uchi yako ilipokuwa inataka kutoka hapa, haujui we are the people that worked in the backgrounds, not that so that usitolewe uchi hapa. Unani address na nimekuprotect wakati hivi majuzi wewe ndio ulitoa uchi yako ukapelekea Bosskhan na nimekuprotect.
Diana nikome. Diana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nime stop the music because nina joto. Yani nikisema joto maanake nina kimuhemuhe, nina kiherehere leo. Yani najisikia kuzungumza tu kwanza yani. Wewe ulisikia wapi nikastopisha mziki? Hmm? Au DJ tumfukuze kazi. Too much information. BK Durus. Twende nalo guys, tapuru tapuru tapuru. Ngoja sasa niingie huku. Eh? Akidune sina maneno. Ala, eti GBV. Simu yangu inanumba GBV, kwani mimi ni Anabenta? Ehe. GBV, we mtu mwenda kujiuza mwenyewe una eti GBV, mtatuonyesha maneno hii TikTok. Anyway, eti nataka kuweka password inaambia put GBV. Since when? Since when simu yako mwenyewe kakuomba GBV? Kama sio uchawi. Kama sio uchawi ni kitu gani guys? Clock it. Nasubiri tufike 100K. Team shares mumelala. Team shares mumelala, mambo ni mengi. Share. Unalia hapa ndo macho yangu yako hivi. Nalizwa na kitu gani? Maisha mafupi yani ile. Yani we una akili kweli eti unalia? Macho yangu yamejaa vitamini, yana maji maji, yana utamu utamu. Unafikiri macho makavu kama mwizi mwiba samaki? We koma. Macho ya vitamini yanakuwa namna hii hapa. Yana maji maji ndani, yani yanataka kulia sio kulia, yani yamekaa ki GBV, GBV tena. Yamekaa ki vitamini C, vitamini D. Thank you, very important. Unayaona yanavyong'ang'aa. Yeah. Tapuru tapuru guys, team shares. Team shares tufike 200. Share live, share live. Haraka sana namda. Durus. Mtatuonyesha maneno hii TikTok. Nataka kuwaka moto muda si mrefu. Nimestopisha muziki. Sitaki mambo mengi. Umbea haitaki uzembe. Hii ni nini tena? Okay, board. Sasa kwenye board hapa tunaweka nani? Kwenye board tunaweka, sijui kama hiyo batch itakuwa huku kwa hii simu. Guys, tapuru tapuru tapuru. Ah, fuck off kidogo niweke kipochi manywa cha mtu. La haula wala quwata, Mtume Muhammad. Hizi ni gani? Mauchi itabidi ni mauchi ya kila mengine hata hajatoka, mimi ndo nayapata afu natulia na kapembeni mpaka wajikanyage. Unajua mimi siku hizi sitakagi ni break news. Nataka iletwe na watu wengine until kiumane. Unawapima nguvu. Ni nini? Huyu ni Cookie Heaven. Mtume Muhammad alinitumia hizi video ni nani? Anyway, to focus. Natafuta kitu cha kuweka hapo kwa screen. Hapo kwa inaitwa nini? Kwa GBV. Inaitwa GBV kwa board. Aya, nimepata. Bismillah.
Duru. Duru. Clock it. Hivi niko sawa? Mnaniona niko sawa? Au ni hii simu inaonyesha vitu vingine? What the fuck? Ngoja nitoke na hii simu nirudie tena, niingie tena. Ala, mbona inaonyesha kwamba nimepandisha mtu hapo juu? Uko sawa, but inanionyesha niko plain. Hakuna mtu hapo juu. Nitoke TikTok, nitoke hivi afu then niingie tena. Wewe simu usinichezee akili. Mambo yote ni duru, si afu unajifanya uoni. Haki sioni. Anyway, ngoja tuipandishe tu hivyo hivyo. Tutajua mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Imekubali. Nimwage ndani, nimwage nje. Habari zenu mabibi na mabwana wote mlofika hapa, karibuni, karibuni sana. Kwa wengi mlofika hapa, tafadhali ingieni bila kuwakanyaga wenzenu. Mweo ni durus, durus, clock it, tukienda nalo. Popote mlipo majirani, karibuni sana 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 sana. Mjisikie mko nyumbani, mjisikie mko huru, mjisikie wauza maji, biskuti, chapati, vitumbua, wauza waru, omena. Tafadhali hakuna kupandisha bei. Punguzeni bei. Hakikisha kila mmoja unamuuzia kwa bei takatifu, sio bei mtakabifu. Tumeelewana? Very clear, very important. Durus, thank you. Clock it. Mambo ni mengi. Najibu message. Niko live. Ina blink. Ina blink. Iko sawa nao. Naona kule. Thank you very, kumbe mliandika. Napeleke, sina muda wa kuwachelewesha. Nani anatufungulia kanisa leo? Viti vya mbele, wakukaa viti vya mbele mnatakiwa mlipe taxi. Usikae kiti cha mbele na hauna pesa. Hata pastor alisema hivyo. Pastor Commander. Wakaaji viti vya mbele tafadhali, tafadhali tusipimane bangi. Kama unajijua umekaa kiti cha mbele, hakikisha umeandaa sadaka ya kutosha. Tumeelewana? Mliokaa viti vya mbele mweke mikono juu. Na tukisema sadaka, tunamaanisha lazima ucheze na coins hapo juu, live goal iko hapo juu. Durus, thank you. Unaona mliokaa viti vya mbele? Thank you, very important. Kwani Uniro alibadilisha jina? Anajiita Happiness. Hey, TikTok mko na maneno. Uko poa. Oh, si unaona sasa. Abuju buju. VIP tunawatambua namna hii. My God bless you. Thank you. Thank you so much. Durus, thank you, very important. Viti vya mbele ma VIP ndo huyo. VIP wa kwanza ambaye kiti cha mbele na msimkanyage. Msimkanyage VIP tafadhali sana. Huyo ni mtu wa kwanza ako VIP. Nani mwingine? Kwa nipeleke mtu Shakahola. Nani mwingine?
Eti hautuoni kama tuko viti vya msikanyagane basi. Bismillah. Si unaona sasa? Abujubuju. Sweetheart darling. Oh my God, my God bless you. Hivyo ni viti vya VIP vinalipiwa. Ni viti vinaitwa VIP. Ni kukute ukimkanyaga mtu wa VIP, mkikanyagana. Mungu akubariki sana. Thank you. Thank you, very important. My God bless you. Hivyo ni viti vya mbele ambavyo wamekaa, yani wako kiti cha mbele, wananiona tofauti unavyoniona wewe. Wewe ukiona na blink ni kublink tena. Wao wanaona niko tu sawa kwa sababu wako viti vya mbele. Thank you, very important. Ay, tu focus. Nimekuja mapema sababu nitatoka mapema. Tunaanzia huku. Hey. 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 Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana mliofika hapa. Karibuni sana katika kipindi chetu cha jioni. Mr. Onsare, Kipruta, Wafula, yote ni majina yangu ukiongeza Dr. Khan au Mr. ICU. Tafadhali makofi kwangu popote ulipo. Thank you. Makofi tafadhali, na kama hujanifollow make sure umenifollow haraka sana kabla hujapigwa pasi ya kichwa. Hapa mambo yote ni durus. Moto unazidi kuwaka majirani popote mlipo, pale ambapo mrembo aitwaye Hannah Benta aamua kuitwa na watu chini ya maji na kumwelekeza. Oh, nitakushukuru baadaye, ngoja niko kwenye mtaratara au nikikuona tu nitakushukuru. Thank you, very important. Lakini hapana, hapana, nikisahau je? Hapana, unakatisha kidogo, unamshukuru mtu na focus. Thank you. Mambo yote ni durus, durus, durus. Clock it. Majirani amkeni, amkeni, kumekucha. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Moto juu ya moto. Majirani, baada ya uchi mbalimbali, vipochi manyoya mbalimbali au sehemu za siri mbalimbali kumwagika kwa platform, huku vipochi manyoya vingine vikizomea, vingine vina mashavu, vingine vina mavuzi ambao havijanyolewa miaka 70. Baada ya hapo, viongozi wa serikali waingilia kati chini ya maji, wamwita mrembo aitwaye Hannah Benta na kumuuliza maswali yafuatayo kwamba haina haja ya wewe kuwa umeharibu na kuharibu society, huku vipochi manyua vyako vikiwa kwa mtandao vikiimba nyimbo ambazo ni za watu wa kizamani, na baada ya hapo ukiwaambia watu wajibambe, wewe lazima tutakushikisha. Majirani, ndipo mwanadada huyo alipoamua kuomba samahani viongozi, na wakamshurutisha kwamba lazima aingie mtandaoni na kuomba msamaha kwa kile ambacho kinaendelea. Taarifa kamili inasemekana kwamba baada ya muda huyo Hannah Benta aliingia kwenye gari huku akinyamba, kwa sababu yasemekana kwamba minyambo mbalimbali ililetwa kutokana na mwanaume aliyokuwa naye kipindi hicho au baba ya mtoto wake. Huku tukiendelea, aliingia kwa mtandao na kuandika mambo mengi ya kustua na kusema, majirani amkeni, hii ni GBV inafanyiwa, munitetee popote mlipo, haya ni manyanyaso, kuanikwa mwanamke mwenzenu, naanikwa nikiwa uchi, kipochi manyua kinaimba, mimi sijapenda, munihurumie, nitakufa na presha. Hapo hapo Analyzer ndipo walipoingia akamwambia pumbavu Makacheta Ulundi na kumweleza kwamba kipindi chote tumekuwa tukikuambia achana na hizi mambo, hukusikia. Ni muda mwafaka, wembe ni ule ule, ukapitia machungu ni hayo hayo. Kuzunguka kwa majirani wengine wakimwambia haiwezekani, Wewe ulitukaniwa mzazi na vitu vingine, inakuwaje ghafla bilivulu rudi kule kule? Hannah Benta alirudi na kujitetea kwamba ni mapenzi na mahaba yalimuingia, mambo tunaosema kwamba mapenzi kilio, nenda mwambie mwenzio ni mdudu wa sikio. Popote mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya kupata taarifa mbalimbali za mwanadada huyo aitwaye Hannah Benta, tunakimbia kwa dada yetu Sabrina. Mambo yote ni Durus. Baada ya Durus tunakimbilia kwa Sabrina. Yasemekana kwamba ndoa yake ipo mashakani. Yasemekana kwamba mrembo huyo aitwaye Sabrina baada ya kuingia kwenye ndoa mpya na Makanga na ndoa yake kuonekana ikiwa successful, majirani wajitokeza na kuanza kumzomea kwamba wameona kipochi manyoa huko Telegram. Wengine wajitokeza na kumshauri aliyekuwa mume wake aweze kumwacha na huku akiwa na mtoto mdogo. Taarifa mambo ni mengi, ndipo yasemekana kwamba mwanadada huyo akimbilia kituo cha polisi na kufungua kesi kwamba Samiri atakapoingia mwezi wa 4 kesho kutwa akiwa Nairobi, naye atakuwa katika watu ambao watamshikisha, huku Samiri gari zimeandaliwa ambazo eti zitafunga makende na miguu na mikono zikimpeleka huko ambapo watu wanagongeshwa kwa ukuta. Huku Morara pia amejiandaa kisaikolojia, bila kusahau Kiki the Queen aka Matanye Kubwa, naye amejiandaa akisema kwamba haondoki Kenya mpaka agongeshe mtu makende kwa ukuta. Yajayo yanafurahisha, tupe macho. Tafadhali tangazo ndani ya studio, mlete Bwana Sifuna.
Hata watu wakiniona nikikunywa maji ama Gen Z wanasema usikunywe wewe, watakumaliza. Bishop, nataka wewe na mimi tukue marafiki, kwa sababu unaweza ona nimetoka Ruai, nimeingia Ruai kama mtu wa kawaida, tumekutana hapa, nimetoka, uone nimewekewa gari iko na bendera hapo mbele. Sasa mimi leo sikuachi, mimi leo sikuachi, lazima tukue marafiki. Mi nimeona gari iko na bendera, lakini
Nyamaza mamu, nyamaza, ujue namna mtaratara unapoenda. Sisi ndio Sifuna na Sifuna ndio nyinyi. Makofi kwake tafadhali. Durus. Huku tukipelekwa na mtaratara huyo, baada hatujaendelea, tuna mwanadada mmoja aitwaye Mashiri. Yasemekana kwamba mwanadada huyo kipochi manyoa au kasusu kake amekuwa akikazungusha Dubai, huku kakipiga tua kila mahali. Kwa hiyo hakuna mwanamke wa aina yoyote ambaye ana uwezo wa kumtishia kutokana na kasusu kake. Woto woto mlete aitwaye Mashiri atueleze biashara na kasusu imekuwaje.
Aka kasusu kangu kamezurura hiyo Dubai, kanajua Dubai hivi kama fingertips.
Ya uzuri ulikuwa umeingia box, ulikuwa umeingia box,
I can even tell you, I can even tell you the best hotel. Mimi naendaga kukula internationally. Eh?
ulikuwa umeingia box,
Internationally.
Tapurga.
Shiko bye.
ulikuwa umeingia box.
Hata una adabu, hauna adabu ukiekelea mtu ana mguu kiwete.
Hata wewe una hiyo adabu, kwa nini unaingia box?
Hata una adabu. Kwanza shuka hapa kama mchanga, kaa huko chini.
Kwenda.
Kasi.
Mambo yote ni durusi hapo. Ni mwanadada aitwaye Mashiri, baada ya kutuelekeza kwamba lazima kasusu kake kamepiga tua huko Dubai, mambo yote yakawa clock it bin clock it. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Ghafla bin vu, vita kubwa yaingia kati pale ambapo mwanadada aitwaye Nyako aingilia kati na kusema kwamba katika watu watakaosafu chai katika huu mtandao ambao wamesimama na ukweli, ambao wana vitamini D, vitamini C, vitamini Z, atakuwepo kipenzi cha watu baba lao akiwa na kichwa basi aka Omondi, kwa sababu kuna namna wanavyopelekesha watu kimtaratara zaidi. Na hapo hapo mwanadada huyo aamua kufunguka na kudai kwamba yeyote anayefungua chai ni badala ya kuwa BK na huyo kichwa basi apigwe mawe azikwe akiwa mzima mzima. Taarifa kamili.
Watu nitawapatia certificate ya kuserve chai kwa hii app. Collins Omondi na BK. Hizo zingine ni takataka. Na mwambie nimesema anybody, only two people will serve tea kwa hii app. Collins FM na BK. Auka, you are disqualified. I am the president of TikTok. Auka is disqualified. Mali safi na upresidency yake ya
Moja kwa moja woto woto, I'm happy today tukisonga nalo. Important. Thank you so much. Huku tukienda na namna mtaratara unapoenda, mambo ni mengi, masani machache, pale ambapo dada Mashavu, ukipenda mwite Mwakinyo au Mwakio, aingilia kati na kuanza kusema kwamba vibenteni waweze kumkoma. Mwaka wa nyuma alionekana mwanadada huyo akijua namna ya kulea vibenteni, na kwa sasa amesema amechoka na wanaume wasiotoa pesa. Na haya ni maneno ya dada Mwakio aka Mashavu akitueleza kuhusu vibenteni, namna walivyomnyonya damu wakamwacha shingo imesimama.
Sitaki mabenten jamani.
He?
Guys, I don't want. Mimi nilijita mkutano. Sitaki.
Thank you guys.
Mnasikia?
Uh-huh.
Sijui nitafanyaje ndo muamini sitaki mabenten.
Tapuru.
Niambieni mnataka nifanyeje ndo mjue siwataki.
Eh.
I have, yani nimekuja nikiwachukia. I hate them. Mungu anisamee. Ni mabinadamu, but sitaki benten yote anisongelele karibu.
Hala.
Benten will never spend on you. Niulizeni mimi. Mimi niko na experience.
Ah.
Unapeleka Benten club. Unaona meza ingine mademu wazuri warembo, hata umewashinda kwa urembo, wanalipiwa bills.
Eh. Eh.
Wachokora hapo, umekaa na chokora mwenzako, mko hapo mnakunywa, unafungiwa jicho na mwanaume, unasnob eti, na unasnobia kenye umekeka hapo ni kichokora kenye ambacho hakiwezi lipa bills.
Eh? Chokora.
Unaona jibaba potential zinakufanyia, how can I, what can I buy for you? Unafanya I have my man.
Eh.
My man mwenyewe kisumsukule kimekalisha mkundude, wewe ndo kinangojea ulipe bill.
Ah. Eh? Are you serious?
Wala hizo ndo vitu nilijikalisha chini nikajiongelesha.
Duru.
Ati mimi naingia kwa boutique kumaumbwa, kumanina, kumanyoko, kumandengele, naenda mimi hapa kumanina mimi.
Eh. Eh. Eh.
Naingia kwa boutique nanunulia mwanaume nguo.
Eh?
Amezoea kuvaa shati zake za marikiti, za Isli, mimi naingia kwenda kuspend 3000 ya shati.
Eh. Maajabu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Amkeni, amkeni majirani, kumekucha. Hapo ni Mwakio akituambia namna kunavyoenda na huu mtaratara wa vibenteni kumnyonya damu. Mambo yote ni durus, tukisonga hapo hapo bila kuchelewa. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ndio machache, tukikutana na mwanadada mmoja aitwaye Kimani, huku akieleza namna yeye mwisho wa siku atakuwa anatumia dildo au anatumia kiulimi namna ya kujimaliza nyege, huku akiangalia vipochi manyoya vilivyoanikwa vikiwa vya Anabenta, Sabrina na wenzake waliopo wengi. DR Kimani, chukua mic.
Mimi ni plug wa dildo, dildo ibambi. Unaona utu tumauaka. Mi nilipo siku ya kwanza cha niwaambie guys, unajua kuna bwana unaweza lala na yeye uko addicted. Huu ni bwana wangu. So nilikuwa na hizo zingine nini mimi sizisikii. Nasema teri vidole, acha nijitetemeshe tu, acha ni DJ. Juu Mungu hakuwa mjinga akiweka mkono. Unajua mnaweza fikiria mkono ni ya kukula na hiyo ndo kazi alikuwa anakupea ufanye. Juu yenyewe ukiona hivi unaona kama tunafaa kuwa tunaolewa na wanaume. Hata hatupendi. So maybe ndio ilikuwanga kazi yako, unajisikiza vizuri unaendelea na mambo ingine. So mimi niko kwa harakati ya 1 2 1 2. Ana usikizi vitu hazileti. Beshte yangu akaniambia asijaribu hii kitu. Mimi nikamwambia niliona ikisemaje hii kitu inaweza kuharibu nerves za kerea za kaswiswi. Akasema mimi sitaki hiyo shit. Lakini nikasema acha nijaribu tu for the sake. Si nikaenda nikabuy. Nilibuy guy wanajitanga vibrators 254 ama anajitanga nini?
Hey.
Nimesahau jina na atanipiga juu tumefanya jobs nao sana. But nilibuy huko.
Tapuru guys.
So I buy. So mimi sinafikiria ni kitu normal, nikakuja tu nikiwa nimekelea kwa kuma kerere yangu tu fua.
Hey.
Watu wangu nili electrocutiwa na 2 minutes. Unamwaga una eyeballs zinaenda zinaenda hadi nilishtuka. Hata tu I think hata 45 seconds, wacha 1 minute, 45 seconds hazikuisha. Unasikia kiteteme kifafa. Alafu unajua ni kitu hujazoea, like kuna venye iko too different. Juu unajua kakerea kanaingianga hapa, kambosho kanaingianga hapa, si ndio? So mbosho ikiingia hapo inaanza ku ni mbaya. Watu wangu ni mbaya. Nilishtuka mimi nikasema ndio mimi honestly, if I'm being honest, when I finished I thought I was dying because heart ili budu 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 budu. Nikashindwa ni Nini na go on? Kumbe ni akaka kitu kalinilalisha na dakika 2. So kama uko na mwanaume mjinga mwenye alikataa kuchukua genetics ziko na adabu, jua tembo kuko sasa ukose kila kitu hadi kitu ya kutetemesha msichana. Kama ana kitetemezi, jitetemeshe today. Tetemesha yourself. Bye.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, bila kusahau kuambia majirani wote popote mlipo, kesho itakuwa ni leo ni birthday ya huyo aitwaye mwanadada Chebo wa Chebo aka Ngebe Ngebe. Tunasema happy birthday to you. Tukifocus zaidi majirani popote mlipo, kesho tutakuwa na sherehe ya kusherekea dada yetu Ann Ayeko popote alipo. Tunasema kesho tuko na wewe, na leo tuko hapa kukutangazia kwamba Mungu ni mwema, akupe maisha marefu na tutakuja kukusherekea. Lazima tuwataarifu majirani wote duniani. Kesho na wote tunatakiwa tukutane kwa Ann Ayeko aka Bonge Bonge Mahipsi Hipsi, huku akituonyesha namna amezaliwa upya. Thank you, thank you, very important. Tukienda nalo majirani, mambo yanazidi kuchangamka pale mwanadada atokea Qatar hapo alipoamua kuibiwa na mwanaume huku amemwibia nyege kumnyongesha online na akamwibia shilingi 300,000. Sikiliza huu mtaratara taratibu, ndo utajua namna dunia inavyokwenda. Woto woto mlete huyo.
Hey guys, hope you are good.
Hey,
I think this is my last post. I don't think I will post anything else here on social media. Oh my God, I'm even tensing. So I wanted to tell you something.
ongea haraka haraka,
I have been crying 2 days ago. I have cried like nimelia, nimelia sana hadi saizi I don't have any more tears. Like I don't feel like I can cry. So this is my story. There's this one guy I met here on TikTok.
niongeze speed.
Actually, it was on TikTok, and then tukakuwa my friends, and then tukaendelea tu hivyo kuwa my friends, my friends, my friends. And then at the end, the guy was like, "Can we date?" And then I was like, "Okay, no problem," because I was single by that time. Actually, I was single. So tukaanza kuchat na msee WhatsApp. I gave him my WhatsApp number and then he started chatting. We started video calling. The guy ako Qatar, by the way. The guy ako Qatar. So, oh my God. So, tukaendelea tu hivyo, tukakuwa like partners, tukakuwa like lovers. Yeah, tukakuwa like lovers. So mi nikaona like huyu msee ako serious sana na mimi. By the way, he was so serious about me. He was so serious about me. So I was like, wow, at least nimepata mtu at least mwenye ananielewa and hanichezei, like he's not playing with my feelings. So he come with a suggestion like tunaweza fungua account and then tukuwe tuna save, like sisi wote wawili tukuwe tuna save. And then I was like, juu huyu msee ni kaa ako serious sana, it's fine, let's do this. So mimi mwenyewe I had my account. So I was like, si tutumie tu account yangu juu sikutrust sana hivyo, like ndo tumemeet online and kama uko serious we can use my account. So the guy hata hakukuwa na shida, mimi nikampea account yangu. So tumekuwa tukisave, tumesave like 5 months juu tumekaa na yeye 6 months, tulijuana one month and then the other month tukaanza hivyo sasa kuingiana sana sana kabisa. So tumekuwa tukituma 30K kila end month, naeka 30, anaeka 30. So the guy was having the access ya account yangu, alikuwa na pin, alikuwa na everything. So juzi we had a fight, like tuliquarrel kiasi. So the guy akaenda mteja, like I don't know alinizimia simu ama juu alirudi na zile zao, sijui simu yangu ilianguka ikaharibika, ndo nimetoa kwa fundi. And then I was, it's okay. Me, I trusted the guy. By the way, guy, oh my God, like I'm even tensing, like nimelia hadi sina machozi ingine yenye imebaki, sina machozi hata nikijaribu saizi kulia sina machozi kabisa. So the guy akakuja vizuri, tukasolve issue na hiyo issue ikaisha. Kidogo kidogo tena tukakuwa na fight, tukakosana, tukakuwa na misunderstanding kiasi. Let me tell you, by the time nafikiria kwenda kuangalia balance, like by the time naenda kuangalia kama maybe do iko still iko juu tumefight na huyu msee, first time tulifight na do ilikuwa iko. So this time nimeenda kuangalia do, napata zero balance, nothing, nothing. Like Don't know even like ni kama alitransfer sasa kwa account yake or I don't know, cause it's only me na yeye tulikuwa na access ya hiyo account yangu. So mi nimeambia, mimi nimelia hadi boss wangu nimemwambia there is an emergency home because I don't have even, sina hata nguvu ya kufanya kazi, I don't have. So nime have to kudanganya boss wangu kuna emergency imetokea home and I have to go home. Like mbona nifanye tu kazi, like nikae tu huku, nikae tu Gulf, nafanya job and then pesa hata like I don't know, I'm not saving anything. I'm not saving. This is not the first time. It's not the second time. It's the third time napatana na msee online and then anakuja na ile intention ya "Can we be lovers?" Oh my God. Sijui hata kama ni kurogwa ama ni nini by the way. Nimelia hadi siwezi lia tena. I can't. So mimi nimeona tu niende home. I rather go home than staying here na struggle na save. Ikifika place fulani I don't have money. I don't have shit. Sina shit. So mi nimeambia, nikaambia Waiguru wangu kuna emergency imetokea home and I have to go. So amenilipia ticket, like ilibidi anilipie ndege ya emergency, like hiyo ya haraka haraka. So this is my luggage. I'm waiting Waititu atoke kwenye anatoka akuje. I'm supposed to travel. I'm supposed to go home. Like I just want to go home, ni relax juu sioni haja ya kufanya job and the money is not there. Like I'm saving. Oh my God, I can't even cry anymore. I can't. Yani najaribu.
Popote ulipo upigwe pasi ya kichwa, kwa sababu akili zako hazikutumi. Umeenda Gulf kutafuta pesa na si kutafuta wanaume ambao mtashare password na mambo ya bank. Unatueleza kitu gani ikiwa mwanzoni siku ya mapenzi yenu haukutuambia? Leo hii kimekuramba, unatuletea mambo mengi hapa. Usitupe depression, tunapitia magumu wote wote kwenye mudi hapo. Baada ya kumchangia Collins aka Kichwa Basi, watu wengi wajitokeza na kumkuta Collins akila ugali kilo 7 akiitisha na nyama ya mbuzi kilo 5, wakijiuliza pesa hii ya chakula kizuri amepata wapi? Ndipo Collins alikuwa na majibu motomoto ya kuwajibu wale ambao wanamsimanga na kumweleza kwamba chakula anachokula ni pesa za matanga. Mambo yalikuwa ni mengi, wote wote umlete Collins.
Usiniletee ujinga kumamako.
Eh?
Enda uingize vidole kwa kume mama yako ulambe.
Ha?
Siwezi kula jumli sana. Nimekula hapa mara ngapi?
Eh. Ala.
Kume ya mama zenyu.
Eh?
Hiyo ujinga msiwahi niletea. Msiwahi jaribu kuniletea ujinga ya mchange alafu mkuje mnatemetanga. Tell me. Kuna mtu alikulazimisha uchange kume ya mama yako? Msiwahi niletea hiyo ujinga mimi. Mimi sio Kaluma boy. Hey. Nitawakanyaga mshangae. Mimi sio Kaluma boy. Mimi sio Kaluma boy, mtachangia hapa mkuje mwambie nyofu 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 kuma mama zenyu.
Mambo yote ni duru. Hayo ni mambo ya Kichwa Basi akiwakanyaga wale wote ambao wakimkuta anakula chakula wanahisi ni chakula cha pesa zao. Mambo yakawa ni mengi, masani machache, tukielekea na huu mtaratara, ni kitu gani kinaendelea duniani? Tukaenda kimbikimbi majirani, tukakuta mambo ni mengi, masando hayo, huku Diana Rose akimpigia simu mwanadada aitwaye Gilo na kumweleza kwamba kila kitu kitakuwa sawa, aachane na vita za mtandao, afocus na maisha mengine ili aweze kuachana na Samiri. Hapo hapo ndipo mwana huyo dada aitwaye Kadoshilei aka Hanabenta alipomdaka juu juu na kumkanyaga bila huruma na kutukana matusi ya nguoni ambayo yalisababisha mwanadada huyo aitwaye Diana Rose kuingilia kati na kudai kwamba this time around atahakikisha anamtoa mtu nyama au mavuzi ambayo hayajanyolewa. Kulienda namna hii woto woto kama ulipo, naomba uweze kunipeleka na huu mtaratara kama inawezekana, na kama haiwezekani unaambia ni move on, nende kwenye maisha ya baadaye kabla ya kifo changu. Woto woto mlete Gilo Gilondo na mwanadada mwenzie huko.
Siko na lawyers wa Kenya.
Nimesema mlete Gilo Gilondo akikanyagwa na Diana Rose, wewe unielewi? Bila kuchelewesha, haraka sana.
Hii chokora hapa ya TikTok ati unani address, unani address aje wewe? Unani address na mimi am a woman that protected you. How can you address me? You are addressing me na uchi yako ilipokuwa inataka kutoka hapa, haujui we are the people that worked in the backgrounds, not that so that usitolewe uchi hapa. Unani address na nimekuprotect.
Wakati hivi majuzi wewe ndio ulitoa uchi yako ukapelekea Bosskhan na nimekuprotect.
Diana nikome. Diana. Kapunye, achana mimi. Hannah Benta kunipa uchi wake. Pigana vita na kina Samiri. Najua uko hapo unanisikiliza. Mashavu ka ugali wa asubuhi. Kiporo. We achana mimi wewe. Mbona ukomi? Wewe. Kuna vita inaendelea huku Irani inapigana na Amerika, huku Samiri anakatwa makende anaenda Kenya. Wewe unashindwa kufocus na Gilogilondo huku unaniingiza eti nani amenipatia picha za uchi. Ulikuwepo? Wewe usinitafute, endelea.
Haujui we are the people that worked in the backgrounds, not that so that usitolewe uchi hapa. Unani address na nimekuprotect wakati hivi majuzi wewe ndio ulitoa uchi yako ukapelekea Bosskhan na nimekuprotect.
Sikia huyu.
Nikasema sitakuja kusema kwa platform. Umbwa hii. Una address nani? Desperate woman, stupid. Ati unani address mimi? Mimi umeona mtoto wangu akiomba hapa kwa TikTok? Umeona mtoto wangu akinyonga na wanaume hapa kwa TikTok?
Ala.
Mwanamke mwenye hajiheshimu, hajipendi. Ukitaka kuvaa pad unanyonga. Ukitaka kukula sukuma unanyonga.
Hana
Ukitaka kulipa rent unanyonga. Ukitaka kuweka token ya stima unanyonga. Umbwa hii. You think I'm in your class? Takataka chiet.
Hayo ni matusi makubwa ya kila rangi ambayo ametusiwa huyo aitwaye Hannah Benta na kusema kwamba ananyonga kama kinyonga, akipiga pasi ananyonga mpaka anaanguka kwenye masufuria. Kwa hiyo mambo ni mengi, masaa ni machache. Buruburu, popote ulipo, tupe kibonzo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alhamdulillah.
Hakika mzee huyu naye huyu.
Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Rabbi alamin. Takbir. Takbir. Asante.
Hayo ni matangazo ndani ya studio, tukielekea mbele kwa mbele, huku mambo yakizidi kuchangamka, mambo yakizidi kuwa mengi, siri za fichuka pia. Na hapo Diana Rose aliweza kujibiwa. Hannah Benta Gilogilondo, pokeeni mic.
You have to find a way of solving your issues.
Gilo unacheza nini? Toa hizo takataka unawatuwekea Diana Rose hapa.
Si wananipigia.
Toa hizo takataka.
Ananipigia simu ananiambia nini hapa, na wameenda wakapangana huko.
Toa
Toa, huyo ni mwingine wazimu.
Toa hizo
Sasa
Wameenda
takataka. Hao
usiongeleshe kapunye mbwa yeye.
wakapangana huko, wanataka kunijaza, ndio maana nikaweka hapa msikie vile ananiambia.
Wachana kapunye yako ni huyo ni mbwa kasia yeye.
toa hiyo umbwa hapa. Huyo ni mwizi, huyo ni that's the worst woman being ever.
Toa huyo mwanamke mjinga hapo, mbwa yeye.
Usiwahi sikiza chokora kama hiyo.
Aende afungue live yake kasia yeye.
Nonsense.
Sikunipigia tu simu, kunipigia simu amejazwa, nikamwambia hakuna kitu ananiambia.
Umbwa. Block yeye umbwa yeye anakupigia kama nani? Yeye ndiye ajiadvise.
Yeah, they think that Kiki, wacha nikwambie Kiki.
Anakupigia simu anakuadvise kama nani?
You touch the wrong person. Mimi I'm the one.
Kio usiongeleshe huyo mwanamke.
I'm them. I swear to God, you will regret the day that you met me, the day that you saw me, because you will regret it. You umeguza watu wabaya. Hapa tuogopi shetani hapa.
Nakwambia mimi Kiki ulikuwa unataka kunitolea mtoto sasa unataka kunitafuta mimi.
Hakuna mtu anaogopa shetani hapa.
Mimi hauniwezi.
Hey.
Huh? Your sister alone, your sister alone doesn't fear.
Mimi nakwambia Kiki mimi hauniwezi.
If my baby alikuwa anaogopa shetani ungekuwa umemtoa kafara. She does not fear the devil. She has never feared the devil.
Mimi hata the devil himself akuje na yeye. Aniwezi.
Hmm? Takataka ya mtaa. Eti Godana. Godana ni takataka ya wapi? Godana, you think you are the first governor in this Kenya? Godana, wewe ndio unanitishia tunataka kuniona hiyo chama mwingine anaitwa Morara. Mshikane na hizo takataka zote. I will expose you and I will give you to your enemies. I will share you to your enemies. Takataka za mtaa. Very useless.
Hii ndio imewashinda hii.
Hmm? Hmm? Very human, useless human being. Godana, you are now a class 6. Godana, wewe ni mwanaume mgani? You are a governor. You are marrying a class 6. Na class 6 is controlling you. Huh? A class 6 is controlling you. Ndiye anakuja hapa na tutishia kila siku.
Too much.
Tifanye hivi, nimefanya hivi. Hao wasichana wote wenye amechukua hapa amewatoa makafara.
Kwa sababu ameamua tuanikane, unataka nimwanike? Nimwanike ajue niko.
Sema ukweli muue.
Uko na watoto wangapi? Uko na mtoto umetupa Meru mama, mwendee.
Hata saini mpigie siku ingine aliniuliza, mbona mama anasema eti kazi ni kutekea watoto wako, mbona mi aliniacha hivyo? Aliachwa kama nyunyi.
Unaacha mtoto wako anatusumbuka Meru na wewe uko hapo na Kiki, you are the devil.
Huyu anasema eti ameolewa na gavana, ako na wanaume wangapi?
Hapa US ako na mwanaume
Kutumia picha ya mzungu, ameolewa na harusi na mwanaume huko US.
na watu wanajua kina Steve Nice hapa wamenitumia picha hapa watu, si Steve Nice ametuma, sisemi muende kuua Steve. Nimetumiwa picha ako na mwanaume mzungu hapa. Sasa gavana yeye ni bwana wangapi? Ako na bwana wangapi?
Sasa hapo gavana anadhani ameletewa vitu safi, kumbe vime.
Inatoka kutinywa hapa left, right and center. Anajifanya hatujui, anafikiri anaishi wapi?
I will not stop and I will never stop. Hata aniue, anitie polisi wani.
Anafikiria tumjui. Anakuja hapa kutukunywa diani bibi ya gavana, bibi ya gavana wangapi? Gavana malaya. Yaani
Kiki umbo Gasia.
si ume ai ye.
Mimi haunimalizi. Kiki umejaribu way of bringing me down.
Ai ai ai.
Haunipati Kiki this time.
Ai ai.
Haunipati.
You have to find a way of solving.
Mambo ni mengi huku nikijizumu vizuri niwe kama kichwa basi. Mambo yanazidi kuchangamka, mambo ni mengi majirani popote mlipo, kama mnavyosikia kwamba Hana Benta aka Kabukuta ameamua kumkanyaga Diana Rose na akisema kwamba yeye hamtishi na akiwa Sayuni atampeleka yeye mwenyewe. Mambo hayakuishia hapo. Cindy Baby aka kinyongi wa zamani, malaya wa kisasa au Madam Haria, baada ya kupiga jicho la kudadeki mbali na kugundua kwamba vipochimanyua vyote vya wanawake wanaojiita klasiki kwa mtandao vimeoza, ni bora kipochimanyua cha kwake ambacho amesema kwamba ni kinono na kina sambusa za nyama. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Cindy Baby. Chukua maiki tupeleke nalo.
Kwanza mi ndio kuma yangu ni supu kuliko kuma za watu. Mi kuma yangu huwezi compare na kuma ya Ana na kuma yangu ni nono, ni kama ya Sabrina. Compare hizo kuma. Uone kuma yangu inakaa ya Sabrina, very sweet. Ni kanono hapa juu na kachini kuna kashape. Haikao njuelo. Sikuja hapa kuniambia nini. Mi kuma yangu si blanketi. Ni kubwa na iko na shape. Very beautiful. Kwanza mi ndio kuma yangu.
Hapo ni mwanadada huyo akitueleza namna kipochi manyua chake kina bahati nasibu, kipochi manyua kimebanana, si kama kipochi manyua cha huyo aitwaye Hana Benta. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, huku tukiletewa taarifa mbalimbali za kwamba mwanadada aitwaye Gilo Gilondo ako chini ya miaka 17. In short, inasemekana kwamba ni minor, na hapo hapo Gilo Gilondo aingilia katikati na aliyekuwa mume wake na kudai kwamba lazima tutaenda nalo, hakuna kulala hata kama hamjala. Lady Jacqueline wa Mlambezi wa Mnyonyezi aingilia kati na kwenda kuripoti kesi isiyomhusu. Tafadhali walete.
Yeah. Yes, mimi pia ni public figure. Yeah, kwa social media.
Public figure. Public figure.
Naitwa Lady Jacqueline. Yeah. Na mimi hufanya fundraising sana.
Ameenda kujitambulisha yeye ni public figure na akieleza zaidi kwamba yeye amekuwa akichangisha michango mingi kwa mitandao. Mambo ni mengi, masikioni ya kwako. Ehe.
Yeah. Yes, mimi pia ni public figure. Yeah, kwa social media. Naitwa Lady Jacqueline. Yeah. Na mimi hufanya fundraising sana. Yeah, so ndio ameniambia nikasema, wacha niende nione kama maybe tunaweza saidia. Nilikuwa nataka nione tu the space. Yeah.
Okay, the space, I think we don't have the key. I don't have the key right now, but we lack so many things.
Tabua bike.
Okay.
What if you spend me your time tomorrow?
Absolutely.
Kesho it will be so grateful. I'll be here so you come specifically to see this office and then we I think it will be okay.
Okay. To see you. Okay. Yeah, that's fine. Yeah. Your name is?
Jane.
Jane. Okay. Thank you, Coco. Thank you.
Welcome.
Thank you so much. Yeah, so I will bring that birth certificate tomorrow. Yes, thank you so, so much.
Would you mind giving me your phone number?
Yeah, my phone number is, my name is Lady Jack.
Madam Public Figure aka wa Mnyongezi wa Mlambezi wa Mtombezi ndipo alipoingilia kati na kudai kwamba Kesho ataleta certificate ya Gilo Gilondo huku akisema kwamba yeye ni public figure na atahakikisha kwamba amemaliza tatizo kama hilo. Mambo yanakuwa kuchemka, mambo ni mengi, vita inaingilia kati majirani pale ambapo Samir na mke wake jana walivurutana, huku mwingine huku Samiri akimvuruta, huku Sidiria aitwaye mwanadada Gilondo na kumpiga kofi Samiri, huku akimvua shati akimwambia vua tuone. Walichokuwa wanapigania ni kitu gani? Inasemekana kwamba rafiki yao wa karibu aitwaye Kenyan Prince amekuwa akidurus, maana yake amekuwa kila utamu wa mwanamke huyo. Vita ilikuwa ni kubwa, mambo yalikuwa ni mengi, woto woto tupeleke na mtaratara.
Kuzima kamera tutazima eventually.
Ah, baby ni nini? Nimesema je kula ni nini shida?
Nina sikuongea na wewe baby. Usinishautie. I'm talking to Kenyan Prince.
Igwe, thank you,
Ilikuwa story ya 8000 imeenda huko.
thank you so much my darling sweetheart. I love you. Thank you. Oh my God. Dubai by Chicago. Mumeiona hiyo? Dubai by Chicago. Thank you very important. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Thank you, thank you so much. Duru tukienda nayo.
Kuzima kamera tutazima eventually.
Ah, baby ni nini? Nimesema je kula ni nini shida?
Nina sikuongea na wewe baby. Usinishautie. I'm talking to Kenyan Prince.
Ilikuwa story ya 8000 imeenda huko. Mama, hata hizi umbwa hizi za simu hizi. Wa.
Samir, mtu ako na issue hapa ni Kiki.
Ah,
Unaona mtu ako na issue hapa ni Kiki ndiye ako na maneno. So you guys talk to Kiki and tell her to respect her age.
Guys, tap tap the screen.
Wacha nikwambie, is evidence ulikuwa unamtaka. Sasa sisi watu wa TikTok hapa, what we are waiting to confirm, mlikuwa mnatakana, how far did you guys get?
Thank you, thank you so much.
Mlidinyana ama hamkudinyana?
My God bless you.
That's all we are confirming. So far we know mlikuwa mnatakana.
Samir, mimi
Babe, unajisikia vile unaongea kweli?
Nasema tu kweli, tunasema okay.
nimeshika.
Unataka kujua watu wangapi walinidinya na wangapi walinikula?
Kwani sifai kujua hiyo?
Samir, this is not in order. Samir, this is not proper. As a brother, I'm telling you the truth.
Wewe, Kenyan Prince. We want to know, sisi kama watu wa TikTok, we want to know.
Tulikulana basi, tulikulana.
Sijakataa.
Tulikulana.
This is not in order, Samir.
Ah, ndio wafurahie, tulikulana basi.
Look, Samir.
Guys, we have already we have gotten to the bottom of what we wanted to know. The bottom yenye tulikuwa tunataka kujua walikulana. Na demu amesema walikulana. So simple as simple. So mwenye amekuwa akibeba ujinga all this time round ni mimi. Mimi ndio nimekuwa nikibeba ujinga left, right and center. It's simple. Ama kuna nini tena hapo?
Durus, durus, durus. Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Baada ya mtanange ya hapa na pale kwa mtandao, wakitupelekesha kimbikimbi ya kila aina, vita kubwa yaingilia na siri nzito yajitokeza. Morara, popote ulipo, kaa kiti cha mbele, taarifa ikufikie. Durus, namna Morara alivyotongoza Gilo Gilondo na kumpatia 5K huku akimwambia tuelekee Mombasa tukapeane utamu. Mambo yote live bila chenga, woto woto walete.
Ngoja, kuna story moto Kenyan Prince. Acha niseme kwa sababu mnaonanga beba anakuja kuongea mambo hapa, mnafikiria aongee vitu za ukweli. Morara vile tulianzanga kushoot na kina Culture, tulishoot video na mtu anaitwa Nyachio. Morara akaenda akamwambia, nimeona mmeshoot na dem mrembo leo, nipe nini? Nipe namba yake. Nyachio akaniuliza nipeane usipeane. Hiyo time hatukuwa tumeanza kudate na Zakayo.
Tafuta hesabu,
Nikamwambia peana, hakuna shida. So vile alipeana namba, Morara alikuja akanitembelea mpaka place yenye nilikuwa naikaa.
Funguka.
Akanipea 5000 vile nimwambia naenda na sister yangu out. Akanipea, ilikuwa 500 500 ikafika 5000, nikaenda na yeye. Then vile tulimaliza hivyo akaenda Mombasa. Mimi sikuwa najua hata ako Mombasa. Akaniambia hi baby girl, nikamwambia hi. Akaniuliza unaweza kuja Mombasa? Nikamwambia Situmiangi gari. Sasa nimeanza kujiweka high class. Situmiangi gari, natumianga ndege.
Ndege.
Akanitumia 9500, akaniambia, "Ah, itisha ndege basi ukuje." Nikaitisha ndege, hata niko na M-Pesa, jina yake Morara Kebaso. Akaitisha, hata si mimi niliitisha, nilichukua hiyo pesa nikatumia Blanka. Vile nilifika huko Akiki akaanza kumwambia, "Hey Morara, you know my husband ni governor, sijui nini nini." Na mimi unajua nilifanya nini?
Jamani,
Nilikaa na nikamwacha vile niliona sister yangu ako na kimbelembele sana. Sawa. Ngoja, kuna story moto Kenyan Prince.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Morara, popote ulipo, naona hii ndoa yako ambayo ulioifunga lazima utatoa maelezo zaidi, kwa sababu familia hii wameamua kuanikana na kuwekana mambo yote hadharani. Noma si noma, fire si fire, mwecheche si mwecheche, mambo yote ni durus. Tukienda mambo yanazidi kuchangamka, vita vinazidi kuwa vikali, siri zinazidi kumwagika, hakuna cha kufanya. Huku Samiri akidai kwamba akifika Kenya lazima aende kuripoti embassy kwa sababu kuna watu wengi wanataka kumgongesha makende kwa ukuta, akisema durus lazima kieleweke, akamalizia clock it. Samiri, pokea upako.
Mimi am coming to Kenya na nimewaambia nafika Kenya saa 4:30 tarehe 8 mwezi wa 4, na nitafika huko, wanikuchia hapo kwa lounge ya Kenya Airways. There is nobody who can threaten me. Mimi am not a Kenyan. Tuanzie hapo kwanza, I'm not a Kenyan. I'm a US citizen. When I come to Kenya, I come to Kenya as a US citizen. I'm protected by everything that you can ever think of. In fact, when I come to Kenya, I have to go to the US Embassy and register that I'm going to a violent country like Kenya where people are corrupted and they can do anything to you. So mimi, I have an emergency number to call. If I'm in danger, I can call the US Embassy and they will send people to come and protect me. Me, mama, I'm a US citizen, my brother. I come there as a tourist. And if you guys would think that you can put me in danger in any form and shape, in forms of takataka of governors, wacha nikwambie, the only person mimi naweza ogopa kwa hii dunia ya hii Kenya, kwa Kenya mtu anaweza ogopa ni president. Ruto naye kia akitaka kichwa yangu, huyo anaweza muogopa, lakini takataka mwenye anaitwa governor, who the fuck is governor? Aenda uwe watu wake huko mahali anakaa. Mimi I can never be a takataka mwenye anaitwa governor. Mimi
Ni kubaya, mambo yote ni mwecheche, woto woto, nipeleke kwenye modi. Tufocus majirani kwenye siasa kidogo, kunazidi kuwaka moto, kunazidi kuchangamka pale ambapo ndugu yetu Gachagua acharazwa vibaya mno, lakini huku tukisubiri majibu yake ya baadaye. Tangazo ndani ya studio.
Na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake? Anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio natusi mwingine. Na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake? Anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua.
Imeniuma sana baba Gachagua, popote ulipo, hakikisha unajibu kimapigo. Hii mambo ya second floor imeniacha moyo wangu unaniuma. Sisi ndo Sifuna, remember. Hakikisha unarudi na comeback motomoto, huku tukitupeleka na mtaratara. Hawawezi wakatucharaza namna hii tukawaacha. Very, very, very painful. Mambo yanazidi kuwa mengi majirani, pale ambapo Sandra aamua kusema kwamba yeye mnapomwita ni malaya, umalaya wake umeenda international, akisema kwamba umalaya wake ni tofauti na wewe unayetusikiliza. Sandra mwanamke bomba kutoka Germany aka Mashavu kilo 3 ana mengi ya kuzungumza.
Malaya ambaye sijiuzi kwa wanaume because of money kama watu wengine. Mi natombo kwa sababu nina nyege, si wanangu wana mboro ya kunitomba. Lazima nitomboe nje ni enjoy. Tumeelewana mpaka hapo? Malaya ambaye sijiuzi kwa wanaume because of money kama watu wengine. Mi natombo kwa sababu nina nyege, si wanangu wana mboro ya kunitomba. Lazima nitomboe nje ni enjoy. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mkiniita malaya mspecify malaya as in how, kwa sababu mi ndo uhonga, mi nahongana na kuhonga unitombe. Muulizeni Oketi, who said I love you first? Me. Nilikuwa nataka anidinya, ashanidinya, nishachoka, simtaki tena. Sasa narudi kwa ex wangu, the love of my life.
I'm gonna make you happy
for the rest of my life. Oh.
Mwanamke huyo aitwaye Sandra ndipo aliporusha ngeba na akasema kwamba lazima kitaeleweka, lazima kieleweke zaidi. Vita kubwa yapatikana huko Mombasa, pale ambapo panaitwa Likoni. Mwanadada aliyekuwa mjamzito aamua kuingiliwa au kubakwa na wanaume wasiojulikana na kuacha akiwa amekufa. Laana iwaendee wanaume wote ambao huwabaka wanawake bila kupenda kwao, na moto wa Jahannam unawasubiri. Tupo matangani.
Hizo habari nilifanya kupigiwa simu na marafiki zake. Mimi nilikuwa sijui chochote, maanake akituaga alituaga yuaenda kusherehekea Idi. Sasa wao wakanipigia wakaniuliza kama nina habari yoyote, maanake ilikuwa imerushwa Facebook, kuna msichana ameuawa na akarushwa huko senti 10. Yeye akiondoka aliniaga yuaenda kusherehekea sikukuu, na mimi nilibaki na mtoto wake, hakuenda naye. Ndio nikaenda nikajua kama ni yeye, ndio nikakuja huku mochari. Inauma sana, maanake alikuwa ni mtu na afya zake na alikuwa mjamzito, hakuwahi kosea mtu. Inauma sana. Asanteni.
Kama Nina mwanamke mjamzito ana kiumbe kwenye tumbo, leo hii wamlala, baada ya hapo wamuua. Kile kiumbe ndani ya tumbo pia kimekufa, kimekukosea nini kile kiumbe? Kwa hivyo sisi kama watetezi tunachokitaka ni haki.
Mpaka saa hii kile ambacho tumekiona ni kwamba Women Rep hakuna jambo lolote ambalo amelifanya kuhakikisha ya kwamba ana push for the perpetrators to be brought to book so that the family can get justice. Tuna viongozi ambao janga likitokea, the best thing watafanya is PR, come, cry with the families and leave. What we are saying and what we want, tunataka kuona action ikifanyika.
Twataka rais adeclare hii ni janga la kitaifa. Twataka Security Parliamentary Committee waje down watuelezee ni nini inafanyika hivi sasa. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike ako endangered, kila kukicha watu wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali, wamenyamaza kimya, na mpaka wa leo hatujaona mtu yote ameshikwa.
Before hiyo incident itokee, Nina alikuja kutusalimia, akapiga story na sisi. Baada ya kuondoka hapo muda kama wa saa 2, the following day ndo tunapata hizo habari. Imetusikitisha sana.
Inauma.
Mwanzo nataka tu kuuliza hili swali, wanaume mwataka nini? Hatujawaelewa mpaka mida hii. Kila kukicha dhuluma kwa wanawake, kila kukicha dhuluma kwa watoto.
Women Rep wa Likoni, popote ulipo, sikiliza sauti ya zege, sauti ya kipenzi cha warembo. Mombasa, moja kwa moja, maoni yangu kutokana na lile ambalo linaendelea. Watu wa Mombasa, amkeni, amkeni, kumekucha. Justice kwa huyo mama aliyepoteza uhai wake. Justice kwa huyo mama ambaye ameingiliwa au amebakwa na kuuawa na mtoto ndani ya tumbo lake ikiwa ni miezi 9. Wewe women rep wa Mombasa, popote ulipo, jipige kofi haraka sana asubuhi na mapema, lifanyie kazi, kwa sababu haya mambo imekuwa ni mabaya sana. Tunasema siku zote mwanaume yoyote ambaye unampiga mwanamke, mwanaume yoyote ambaye unambaka mwanamke, wewe si mwanaume, wewe ni mbuzi, wewe ni takataka, mburukenge, hauna akili timamu. Mumeshindwa kwenda kufocus kwenda barabarani kutoa pesa zenu na kuwanunua, mpaka mnawabaka watu bila kupenda kwao, na mkimaliza mnawaacha mkiwa mmewaua. Haipendezi, haipendezi hata kidogo. Women Rep wa Mombasa hapo Likoni, tafadhali ingilia kati haraka sana iwezekanavyo. Sura kama ki Mambo yanazidi kuwa mengi, nikifocus majirani, naomba mnipeleke na huu mtaratara au namna kunavyoenda, kwa sababu ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hayo mambo ya Mombasa tunayakemea popote mlipo, na huko bila kusahau na waliopo Nairobi pia, haya mambo tuweze kuyakemea. Wanawake wengi, amkeni, amkeni. Wanaume sisi tuna kasoro nyingi, lakini pia tusitumie kasoro zetu kuwadhuru wanawake. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Thank you, very important. Tangazo ndani ya studio.
Mbona unyoi?
Ah.
Hata nywele ya makwapa haunyoi.
Ah.
Kasusu mpaka na jamba.
Ah.
Nasikia ni nini inaendelea duniani?
Au sio mimi? Nani, kwani mnanirekodi? Au sio?
Swali langu najiuliza, kwa nini Samir anapenda wanawake ambao lazima wanyonyane, wapigane ma fingerprint ndio na mtano on? Mbona unyoi? Hata nywele ya makwapa haunyoi.
Sio bibi.
Kasusu mpaka na jamba.
Ati?
Nasikia ni nini inaendelea duniani?
Majirani, tangazo ndani ya studio, yawezekana sio mimi, labda ni Kolo wa Collins Kichwa Basi ndo ameamua kuniharibia ili nionekane sifai. Huku mtaratara unaendelea majirani, pale ambapo mwanadada aitwaye Nyakwar Janeko aka Madam Miao Miao aamua kumkanyaga Collins na kumkumbusha wapi alipotoka na kile anachokimiliki, kwamba si jasho lake bali ni nyege na jasho la mwanamke aweze kurejesha. Nyakwar Janeko ana taarifa zaidi.
Mtu umetupa mtoto unaniaddress mimi kwa mwenye najilelea watoi wangu.
Eh.
Baba mjinga.
Kolo.
Umeolewa na uko na sauti.
Ah, ameolewa tena.
Umeolewa na wamama na uko na sauti Kolo.
Eh?
Mwanaume anaolewa na kula kiripsi kwa balcony ma doge muochi kwa kinywa kwaka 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 kwaka.
Ah.
Hata hiyo kripsi your boy cannot afford to eat it.
Eh?
Na umbwa anatufungulia fridge, nyama ya paka inaanguka, nyama ya kuma, nyama zimepangwa hivi juu, kumbe ni mwanamke anamnunulia.
Ala.
Shit.
Kanyaga.
Unalilishwa na mwanamke na unaniongelesha.
Anapumua. Pepeta.
Hala. Mtu mwenye asipogeuka mrija matiti ya ng'ombe, maziwa haitoki.
Eh?
Enda kojoa huko. Mimi usinikojolee.
Ah ah.
Ametupa bibi, mtu anaweka bibi kwa nyumba ya mafi. Ati mdem anamweka kwa maisonette.
Eh?
Ameona kumeumana, bibi amepata shida, sasa na hold bibi neck.
Ah.
Ndiye aingize Liz tena amuibie pesa.
Ah.
Liz, kama huyu mwanaume hakukupenda, when your mother is still alive. Nani akwambia sasa hivi venye mamako yuko atakupenda?
Hey, Durus.
Who told you that? So wewe pia unataka kuchukua kili uweke kwa mwanaume mwenye alikudhalilisha, ukalea mtoto kwa mafi.
Ah.
Sasa hii ndio mamako yuko ati anakuhold your neck. Alikuwa ras jana na kuongelesha venye anataka juu anakuona wewe ni takataka.
Poor guys.
Mimi ningekuwa wewe Liz, hiyo pesa ikibaki hata ujipange nayo kimaisha, uweke biashara, uweke kwa stay in that cheap house. Ule mtoto wako ukijua you don't have a man. That is not a man in your life. Huyo sio mwanaume Liz. Mwanaume anakuona kaa umbwa na mtoi wako mmoja.
Eh?
Sasa hivi na mama yangu yuko ndiye anani hold neck. Haje. Kama huku ni hold neck when my mother is still alive. Why now?
Eh?
Juu wewe ni mdogo, anataka kukutwist ili make sure umebuy area na hiyo pesa yako.
Ha.
Kama mama yako alikuwa live, na this guy will not hold your neck. Why now?
Nashangaa.
Kama ulinitupa na mtoto, ukaolewa, ukawacha mimi na mtoto, sasa ndio nataka kuambia watu wananipenda. Where? Wow. That guy don't love you. Na hata kuna siku alisema watu wa kwao walimwambia siwahi oa Mkikuyu.
Ah.
Kwa TikTok live yake mara ngapi?
Are you serious? Hii ni
Aliambiwa, alisema hapo na Kijaluo. Nyaratuara tadhigo kanye.
Eh?
Go! I'm talking in the TikTok. Go! Play the fun.
Ndiyo machache majirani popote mlipo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, pale ambapo aitwaye Collins Kichwa Basi, huku akikanyagwa akipewa fakti mbalimbali ya kwamba eti pesa ya mchango isije ikanunua haria na matakwa mengine. Na huku Nyakwar Janeko amemkumbusha kwamba kumbuka kwamba siku zote umekuwa ukilala peke yako, mwanaume huyu akilala na wanawake wenye senyenge kwa meno au kizuizi kwa meno, ukipenda uite spirit wine, kama unaelewa unaelewa. Na akituambia zaidi Nyakwar Janeko kwamba Kichwa Basi anakaribia kufanya sajari ya kichwa, maana amezidi kukanyagwa na kichwa chake. Kwa hiyo lazima atoe na wrinkles zimegandana kwa uso, ndo maana anajipaka mafuta ya avocado kila asubuhi, ili mradi aweze kuvutia wamama na maguka. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Woto woto, nipe ngoma kidogo, kwamba mambo yote ni durus durus durus.
Bye bye. Durus, bye. I'm not mad. Very toxic. Sawa, bye. Bye. Bye, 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 bye. Very toxic. You'll never see this again. Bye. If you see me suffering at Naria, mahali, then you will, yeah. Bye, Durus.
Durus.
Yeah. You think what it means? Mimi. Yeah. Mimi. Yeah. Durus. Durus, baby boys and baby girls. Na force mimi. Maisha kwa mtu ni force maisha kwa Giro. Bye guys, bye. Durus, durus, durus. Ni sawa. She ameniaibisha kwa ile life. I've been fighting for her. Nimelia, nimefanya kila kitu. She has been here and all she did is just make me look like a fool. It's okay. But you don't know.
That is.
Sometimes things happen to you so that you can learn your lesson. And mimi, this is a disguising blessings kwa sababu this is a blessing to me.
Thank you so much, my darling.
This is a blessing to me because now I will go back to where I belong.
Guys, thank you.
Bye guys. Durus.
Durus.
I love you.
I love you, Durus.
Durus. I think you can kill Captain because of something that is patching. Okay, bye Kiki. Bye Giro. Your time is over. Let's now bring. Guys, kama umelisikia kitu anasema captain kama captain. Captain kama captain. They will... Bye bye. Durus, bye. I'm not mad. Very toxic. Sawa.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, huku tukiambia mambo ya durus durus, huku tukisonga mbele. Baada ya hapo, Kadama ukipenda mwite Joffrey, ndipo alipoingia chini ya maji na kuchati na mwanaume mmoja aitwaye King, na inasemekana kwamba ni King wa Bonoko au King of Tem, na kumweleza kwamba lazima tutacheza game siku ya kuzaliwa kwangu. Majirani yasemekana baada ya hapo Joffrey alikaa masaa mawili akisubiri opponent wake ametoroka, huku baadaye King kama King alivyoshewa live na huyu aitwaye Cindy na kuja hapo kumuuliza what is going on here. Hapo hapo tuliishiwa nguvu, tukaishiwa nyege, tukaishiwa power. Tukasema wewe King usitupime bangi, wewe ndo utakayecheza game na huyu aitwaye Joffrey. King alifungua mdomo na kusema kwamba I don't know you, I don't know where you come from. Aliongea kizungu mambo, Joffrey akamwaga mkojo ghafla binvu kwenye nguo zake za pinki, akatoa macho kama mjusi kafiri akisema si ni wewe nilikuwa naongea na wewe? Ndipo huyo bwana aitwaye King alimwambia sikujui, labda nikufanyie wepesi au nikufanyie favor, niingie live uweze kucheza na mimi. Na hapo hapo Joffrey alikuwa na mengine ya kuzungumzia na hakutaka hiyo game yake izungumziwe, akiniambia Bosskhan, please Durus, usizungumzie hii kitu, utaniua na moyo, naomba tu focus tuachane nayo.
I didn't want to climb, but nimeclimb tu manake nimemwona. Nitashuka nitaptap hapo chini, Lady J.
Mi nimesema mwenye anataka hiyo picha, mama mwenye anataka hiyo video, kitu ya kwanza sitaki hela, sitaki pesa.
Okay, let me say.
Mimi nimesema mwenye anataka kuniitisha hizo video, kitu ya kwanza sitaki pesa. Kitu ya pili sitaki kitu yoyote kutoka kwako. Kitu ya tatu nataka Kwanza uninyongeze ndio nikutumie. Usimamishe mchuruzi
Yeah.
kinembe ndio nikutumie.
Ala. Huyo ni Kadama baada ya kuniambia BK tafadhali usifanye najitia kitanzi, ndipo alipoambiwa kwamba video za wanawake wengi ambao wamenyongesha huku nje, ukitaka akutumie lazima uweze kumnyongesha. Ukiwa ni mwanamke panua mpaka aone utumbo, na ukiwa ni mwanaume simamisha mpaka ikatike, as long as itamsaidia kunyonga. Mambo yote ni duru tukisonga. Hannah Benta pia ameendelea kupewa ushauri na wanawake mbalimbali wakimwambia clock it, hakuna haja ya kuandika paragrafa kwenye ukurasa wako na kuambia watu ni GBV, na huku ulipanua miguu mwenyewe tukikuonya. Mambo ni mengi.
I've just seen a post by Hannah Benta. Hannah Benta is saying that her rights were infringed, which is true. Her rights were infringed, and she's calling upon the Ministry of Interior, women representatives of this country. I don't know what you want them to do. How many lesbians do we have in this country? So many, which tunaheshimu, okay, tunaheshimu vitu zenye wanafanya, vitu zenye wanalamba tunaheshimu. But you know very well that you are in a relationship with a narcissist. Captain Samir is a narcissist.
Ala.
But ukaona pesa mbele. Actually, you've been bragging online that watu wengine wanaishi sijui wapi, we unaishi Kilimani, you are driving a red wine sijui CX-5. Okay? So hiyo CX-5 ikusaidie.
Eh?
Why would you do that with a narcissist? You know very well that this is a man mwenye ameanika vitu za watu online, and you do that because you think that you are not the same. You think that you are so different, you are so important. And you go ahead and unashika ball na the same same person, a narcissist. Unashika ball na mtu mwenye ulikuwa you are having sex, four of you, four people at the same time, unashika ball kwa huyo mtu.
Hey. Ulikuwepo.
Hannah Benta, mimi sikuonee huruma. The fact that you've not apologized to the general public, unaona kitu ulikuwa unafanya ni mzuri. Let us stop supporting immorality. That was immoral. That was immoral. And we have to tell Anna the truth. People like Cheryl Gabriel, stay away from this lady. Watanini reputation yenyu, mtapoteza mabrands za kufanya nayo kazi. Ati mnataka kusupport watu online hapa hata vitu mbaya.
Loki. Durus Loki. Mambo ni kama hayo, mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo. Mwanadada huyo na kuonya wanawake wengi ambao wamemzunguka huyo aitwaye Hannah Benta eti wamkalie mbali kwa sababu anytime soon kuna uwezekano kikawana mambo yakawa ni mengi, wengine tukijiuliza what is going on, ni kitu gani kinaendelea? Mambo ni mengi, bila kuchelewesha tupeleke na mtaratara tujue tutaanzia wapi na haya mambo ambayo yanaendelea. Vita kubwa yaingilia kati ya huyo aitwaye King Master na mpenzi wake Cindy, wapigana vita ya kuuana ya kukatana shingo, huku King Master akisema kwamba Cindy, hata wewe ulitairiwa, na huku aitwaye Cindy akimwambia hata we pia King Master una mavi kwa matako. Mambo yalikuwa ni mengi.
Hiyo matako ndio ulikuwa unalamba.
We ni nini wa nani? Nilikutibu kama mdomo yako inanuka.
Hiyo matako ulikuwa unalamba. Wewe ulikuwa unapiga mboka motherfucker.
Inanuka siwe.
Hey.
Unataka kupanda gari ya nani mkuma hii malaya hii?
Mboka ilikuwa imekataa. Mimi hata siwezi tuma mtu kwako and I blocked you motherfucker.
Upande gari ya nani guo?
Hey.
Si nilikublock?
Huwezi panda na ulihaya ukienda huko kwenyu.
No, nilikublock.
Mwenye punda, olundinge.
Hizo ni vitu za kitambo unaleta saa hii. Kwani hutaki kumove on?
Unataka kukukaa na mafi kwa gari yangu.
Hutaki kumove on ama move on you motherfucker.
Unataka hiyo mafi yako hujapangusa.
Ndio maana umetoa watoto left right and center.
Unataka kukaa kwa afya na unataka pikipiki.
Sawa?
Tap,
Hauna hata pikipiki.
Umeua, bado utaua na uliwe. Sawa?
Hujui hata kupangusa mafi.
Bado utaua na uliwe.
Ukae nayo kwa aria nani?
Unaona?
tap, tap the
Ndio maana kama uko kwa kio unapanguza matako kwa kio na kuma, you motherfucker.
Ukae nayo kwa aria ya nani? Jifunze kupanguza Matako kwanza guo.
No, matako yangu ni wapi? Inatoka wapi? Nili move on. What do you want in my life every time and then ukienda mahali lazima uniongelele?
Mbona unatuma picha kwangu pande gari yangu? Wewe ndio
No, ni nini unaniongeleanga wewe? Ni nini unaniongeleanga every time and then?
Picha kwa nini? Mi hata sikuwa na
Mimi sikutuma chicha, nimetuma chicha wapi? Mimi sikutuma chicha, nimetuma chicha wapi? Chicha, where did I send you?
Unataka kupanda gari yangu. Guo.
Chicha, where did I send you?
Wewe. I was not talking about
Chicha, nilikutuma wapi? Hebu sema nilikutuma wapi wewe Chicha?
Ala.
So, saa zenye mnaongea vitu zenyu msinitaje because mimi lazima mnitaje ndio mkule, ndio mpate gift ama
Ati move on, move on,
Tapur guys.
lazima nimtaje ndio mkue kwa limelight. Nimliisha kitambo kama kampuni ya kanisa sasa hivi ndio mnataja watu kama mimi.
Wewe ndio uliisha na viewers 100. Unaambia nani You have 100 people in your life.
Mimi I don't care. I don't miss it. Sikuli views. Mimi sikuli views na move on. Wacha kuniongelelea.
Ukuli. And so, and so,
Like wewe tunga hiyo takataka yako hana kaka mafi yangu sawa?
takataka ni wewe malaya hii guogni eh. Usiwahi tuma mtu ati unataka kupanda aria na mafi hujui hata kupanguza matako guo.
Tunga hiyo takataka yako na uwachane na mimi kabisa. Ah, we mafi gani? Mimi hata sijakuongelea, hata sijakuambia anything.
Venye unanuka hivyo.
So what the problem is?
Unataka kupanda ria nani? Ambia wamama wakubaia gari guogni.
Who said that? Nani alikutuma? Like una
Hapo hapo. Kama hujanifollow endelea kunifollow haraka sana kwa akaunti zote ambazo unaziona hapa kwa mtandao hapa. Follow tukienda. Thank you.
Niotanga, unaamka asubuhi unaniotanga.
Na kuota wapi guo?
I moved on.
Ulikuwa unaniambia Jennifer alikupea kaswende.
Listen,
Mbona ulikuwa unanipost?
I moved on. It's about you, not about Jennifer. It's about you.
Ukiniambia Jenny amekupea kaswende guo, move on.
It's about you. Wewe naye ulinichekesha na kuma kila siku every time and then nikamrife.
Move on. Move on guogni eh, na matako hujui kupanguza unaniongelesha nini?
Ah, wewe unasema nini? Umenyonga mia mia left right and center.
Malaya.
Even I didn't know ulikuwa unanyonga.
Eh, niambie na nilikupiga na sufuria guo.
Mimi nikapata na uwezi nipiga tena. Unatamani nikuje kwa live yako na sitai kuja.
Nilikimbia hapa kwa college kama polisi wanakuja.
I will never.
Unakuanga na mdomo na una nguvu.
Hata ufanye nini sitakuja tena.
Haunanga nguvu.
Sitawahi kuja tena.
Wewe alikimbia kama mjinga.
Sinakwambia. Wewe ndio mjinga because ushinde kunifuata fuata kama punda.
Akienda kwa kolo. Huyu ndiye alikimbia ni mdomo.
Eh?
Ha? Ni wewe umeshinda ukinifuata fuata kama takataka.
Mdomo ndio uko nao kwa punda.
Move on.
Rude
You motherfucker.
Ulikimbia hata kwa college ukiona makarau.
Eh, ndio maana uliniroga na nikakurogeka nikakimbia.
Uko tu na mdomo mingi.
Eh?
Hata kama nilikimbia, what the problem with that?
Uko na mdomo mingi. Ukiona polisi unakaa farasi.
Ndio nasema hiyo ni farasi.
Unakimbia kama mbuzi kuogni.
Wewe unaweza kimbia wapi wewe? Wewe unaweza kimbia wapi wewe mchawi wewe?
Magita ngogi. Unaniambia nini?
Umeshinda ukiroga watu left right and center.
Huyo mchawi ndio unataka kupanda gari yake guo.
Mimi unirogi tena, sawa?
Unataka nikuroge uko na nini?
Fanya mboka zako na unitoe kwa mdomo yako.
Uko na nini nikuroge guogni?
Unitoe kwa mdomo yako wewe.
Uko na nini?
Nitoe kwa mdomo yako. Mbona unanitajanga every time and then?
Ulikuwa unatusi Janabi alikukanyaga kweli kweli. I used you and dumped you.
Alinikanyaga na hiyo mafi inakaa kama mafi yangu. Huyo mwenye anakaa kama mafi yangu, anakaa takataka ya municipal.
I dumped you. I dumped you. Kubali nilikudump guo.
Wewe unaniambia nini wewe? Huyo mwenye anakaa kama mafi yangu unaniambia mtu mwenye anakaa chokora tumbili.
Lundinge. Ati unataka kupanda aria. Unataka kupanda aria na mafi.
Ah, kuna siwezi kuwahi. That's a cook story.
Unataka kupanda aria na mafi. Nunua gari yako guo.
Mafi gani? Mimi siwezi.
Nunua gari yako.
Chicha alikwambia, Chicha amekudanganya. Me, I don't even care about you.
Nunua gari yako umbwa.
I don't care about you and that's it.
Nunua gari yako kama uko na class.
Ah.
Malaya takataka gasi ya hii.
Ndio nasema yeah, so wewe bado unalipa loan na unabweka.
Nunua gari yako.
Ah.
You are paying the loan na bado unabweka.
Eh.
Unalipa loan na unabweka.
Nonsense, mdomo inanuka.
Ni nini unaniambia?
Huyu ananiambia nini? Buy your own car if you have a class idiot.
Unalipa loan na unabweka. Ah, kome.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Cindy aamua kusema kwamba King Master akiwa yupo karibu na tukio mbalimbali huwa anaona polisi anakimbia kama farasi ambayo hana mifupa, na akadai kwamba ana masikio kama maganda ya kabeji, akaongeza chumvi na sukari na kudai kwamba ana meno kama ya ngiri, huku King Master akimwambia kwamba gongesha matiti kwa ukuta, mboka yangu niliwe kusaidia haitowahi kurudi tena. Ukistaajabu ya Musa utaona Prince Mwiti mpasuka macho ana mengi ya kuzungumza kuhusu Hannah Benta.
Na kumbe mnafanyanga vituko nyinyi mashetani.
Thank you.
Kai, si mko Illuminati. Hizo ni nini nimeona na Benta akifanya Mungu Baba?
Thank you my darling.
Nyinyi na niwaulize.
May God bless you.
Hai, hapana, no way.
Mwiti
Na kumbe mnafanyanga vituko nyinyi mashetani.
Mashetani.
Kai, si mko Illuminati. Hizo ni nini nimeona na Benta akifanya Mungu Baba? Nyinyi na niwaulize.
Tapuru guys.
Hai, hapana, no way.
Baada ya kufuatilia huu mtaratara vizuri, watu wengi walikuwa na maoni kutoka mtandaoni na wakaleta mambo ya kale. Yasemekana kwamba kipindi cha nyuma Kipindi cha nyuma inasemekana kwamba aitwaye Hana Benta aliwahi kuomba kasusu mwanadada aitwaye Nihani. Nihani akamwambia kasusu kangu sitokupa uninyonye. Sio maneno yangu, ni maneno ya Nihani alizungumza 1920. Naomba uweze kusikiliza mtaratara huu ukienda.
Wewe wakati tulikuwa unaishi Juja.
Hana,
Ukaniambia kuja tulambane.
Yes.
Mimi nikakataa.
Kwani
ukumbuki ukiniomba wewe Hana Benta wewe nitakuexpose.
Niambie watu nilishika matiti ni Hana.
Wewe wakati tulikuwa unaishi Juja.
Hana.
Ukaniambia kuja tulambane.
Yes.
Mimi nikakataa.
Saw your video.
Sasa unaruka.
Your phone on TikTok.
You saw what?
I saw your phone on TikTok.
Mambo ni mazito.
Who, me?
You.
Yes.
That is AI.
Yes.
And you are enjoying it.
Hapo ni Nihani akitueleza Zaburi 3 kwamba Hana Benta aliwahi kumwita Juja na kumwambia aje amnyonye au if you know you know. Sasa hapo tustaajabu ya Musa au tuyaone ya Firauni. Si maneno yangu, ni maneno ya ukumbusho, Zaburi 3 tukisonga. Huku mtaratara ukiendelea, Suga Shambi Mama Madildo alikuwa na mengi ya kuzungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni.
Tumesema kinembe ya kanini ni poa kuliko hizo vinembe ziko kwa TikTok. Tito, vinembe za TikTok zinakaa kama vinembe za nini, za hippopotamus ama za buzi yenye imekojoa inakunywa mkojo inacheka hivi. Mpaka vinembe zinatoka mavi. Aki Sidi aki-explain mambo ya vinembe ati yake pia yake anajiweka ati ni poa kabisa kuliko hizo vinembe. Hii well, mimi nilikuwa nataka kutumia lakini niwaambie mimi sitaki kuona kinembe ingine, naonaga hii yangu, ngoja nione hii yangu ya Nyako ilitosha, mimi sitaki kuona kinembe ingine. Hata ya Nyako basi inakaa poa. Hey Nyako, bravo. Yeah, mimi sikuona ikiwa baya, nilikuwa naona clitoris ikiwa left, lakini watu wengi wanapenda hizo clitoris left kwanza, ndio wanafuruta hivi wakiku kunyonya. But anyways, hey, eti hizo vinembe zinakaa ni kama zimekuwa zikilima shamba ya 2 acres. Ai, anyways, tuseme nini? Tuseme ati watu wanastuka, ati wanasema ati watu wasichana na kulana, wasichana na kulana, wasichana wamekulana forever my dear. Wenye wanastuka ni viumbe zenye haziendagi mahali, zinajua tu Nairobi ama kutoka Kisumu mpaka Nairobi ndio tosha, mpaka zingine zinazitu. Sasa kama Reje Jacqueline anastuka nini? Na UK watu walikuwa wanakulana ovyo ovyo, wanakulana mpaka ukiona, na anakuja hapa kutustukia eti kwenda na huko na Reje Jacqueline. Anyways, watu wanakulanaga all the time, wasichana kwa wasichana, machali kwa machali, mikunduthi kwa mikunduthi. Anyhow, anywho, enjoyeni na vinembe. Kuna watu mpaka saa hii wakiona hiyo kinembe wanatamani venye wanaweza ingiza. Kuna mtu anajakof nayo vibaya sana, anasema oh, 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 hana, oh, hana, oh, hana, oh, hana, oh, hana. Hey, kuna mtu anajakof na hiyo kinembe kabisa, anasikia utamu utamu kolea mpaka.
Mambo ni mengi Suga Shambi, baada ya kutuambia eti vinembe to hackers. Hapo ndipo nilipoishiwa nguvu, naomba kuingia usharati. Tangazo ndani ya studio. Woto woto, hatuna tangazo leo. Tuweke tangazo kidogo. Suga Shambi ametuchosha akili, haya mambo ni mazito.
Mbona nataka kuniharibia tu ndoa hivi? Mbona nataka kuniharibia ndoa? Hizi ni picha gani unanitumia?
Mimi?
Eh.
Nimekutumia nini?
Unanitumia mapicha hapo kwa simu, bibi yangu anaona, anashangaa ni nini? Hata sikujui, namwambia hii namba sijui. Nashangaa wewe ni nani?
Nimekutumia nini bro?
Umenitumia picha.
Eh?
Unanitumia picha mbaya mbaya kwa simu.
Mimi?
Eh.
Hiyo namba mimi ni mama mzee bana, hata.
Sio hiyo, sina hiyo simu ya kutuma tuma hiyo picha.
Sasa hiyo ni tabia mbaya, mimi nakwambia ni utaniharibia ndoa, bibi yangu atakasirika.
Wewe kwenda bana, kwenda, hebu angalia hiyo namba.
Nimeangalia vizuri na nimepiga hii simu, hata bibi yangu ako hapa na kusikia ukiongea.
Hakuna, mimi hata sina hiyo namba ya kutuma hiyo picha bana.
Hiyo mipango yako yenye umepanga kwamba labda hata kama ulikuwa unanitaka ungekuja na njia nzuri.
Wewe.
Kama mtu unataka mtu si unaongea vizuri. Mtu akitaka mtu huanza na mambo, uko vizuri, mimi nakupenda.
Mimi mama mtoto bana.
Sasa hizo picha ilikuwa ni za nini unatuma? Ulikuwa unataka nini? Unataka nikosane na bibi?
Ya kutuma picha. Pole pole bana, niulize mimi kitu mzuri bana.
Si nimeona hiyo picha yako umenitumia hapa ama niweke kwa mtandao?
Wewe ni nani?
Mimi si ni Hussein.
Hussein?
Eh.
Hussein gani?
Hussein mwenye umemtumia picha ni kama unanitaka. Eh?
Hussein gani?
Mwenye unataka ni nani? Si unataka Hussein wewe mwenye niko na hii dairy. Nauza maziwa.
Mimi sikujui bro. Mimi sikujui.
Sasa hii picha ilikuwa ni ya nini? Ni kuharibu tu ndoa yangu, hutaki nikae na bibi yangu kwa amani, nikosane na bibi.
Kama wewe kwa jebu ikuje hapa.
Sasa bibi amekasirika kwa sababu yako, anasema mimi natongoza yule msichana Msomali.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Eh.
Mimi sio msichana kidogo kidogo sahi.
Eh.
Mimi ni mama mzima.
Paka bibi ananishangaa mbona nafuata wamama.
Hebu nikuulize.
Eh.
Hebu nikuje hapa kwangu nale pale scrap.
Sasa unataka nikuje kwako, si ungesema toka mwanzo, mbona utume picha?
Hebu nionyeshe picha yangu iko huko ndani.
Ungesema toka mwanzo njoo nyumbani tuongee mambo ya mapenzi.
Mimi ni mama mzee. Niko watoto 20 bana mimi.
Ongea naye.
Haya.
Halo.
Wewe unatukana bibi ya mtu bwana.
Sijatukana, ni vitu nimetumiwa kwa simu.
Nani amekutumia huyu mama akawajia? Nani amekutumia?
Hiyo namba imenitumia picha kwa simu yangu, picha mbaya mbaya, bibi yangu ameziona, bibi amekasirika.
Hiyo ni ongo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.